Wanawake wawili wakazi wa mtaa wa Eso kata Unga Limited jijini Arusha wanaofahamika kwa jina la Hamida Athumani na Sofia Hamisi wameshambuliwa na wananchi wenye hasira kali katika mtaa wa Madukani kata Sokoni 1 jijini Arusha baada ya kutuhumiwa kutapeli kuwa wao ni wafanyabiashara wa madini, na walimtaka dada mmoja atoe 200,000 ili wakauze madini hayo na wangepata faida ya shilingi 500,000 kila moja. Akizungumza binti aliyetaka kutapeliwa amesema kuwa alikutana na wanawake hao wakisema kuwa wanauza madini ya pesa nyingi, hivyo atafute shilingi 200,000 kama dhamana, halafu akayauze madini hayo maeneo ya Uswahilini kwa shilingi milioni 12. Lakini binti huyo akasema ngoja akatoe taarifa nyumbani, kama akipata hela hizo angezileta. Binti huyo amesema aliporudi akawaona wanawake hao wanakimbia, ndipo wananchi waliokuwepo pembeni wakaita mwizi na wananchi wakajitokeza na kuwakimbiza na kuwakamata na kuanza kuwapiga na kusema ukweli kwamba wao ni matapeli na walikuwa wanataka kumwibia binti huyo. Baadhi ya sungusungu ambao walikuwepo eneo hilo la karibu walienda kuwaokoa wanawake hao ili wasiuawe na kuwapeleka katika ofisi ya mwenyekiti wa mtaa wa Madukani ili polisi wafike kwa ajili ya kunusuru uhai wao.
Tulikuwa tunajaribu kama kumtapeli.
Sio kama mlikuwa mnajaribu kumtapeli.
Ndio. Ndio.
Ehe.
Ndio.
Mlikuwa mnataka kumtapeli kiasi gani cha pesa?
Yeye alisema ana 200,000, lakini hatujachukua hata shilingi yake.
Ehe. Hamjachukua.
Ndio.
Na mnatumia njia gani kutapeli?
Hamna, unaongea tu na mdomo na yeye anakuelewa.
Sasa hebu elezea ilikuwaje?
Yaani unaweza ukamwambia tu mimi hapa ni mgeni naulizia hospitali fulani, nimetokea sehemu fulani basi.
Eh.
Ndio.
Aha. Na wewe umetokea wapi?
Yesu naishi.
Yesu unaishi.
Ndio.
Mara ngapi mmeshafanya haya matukio?
Hapana, sijawahi.
Mama ongea je, ongea.
Sijawahi kaka hata siku moja. Ni kitu cha ukweli naongea. Kutana naye njiani, nikamuuliza kama alivyosema hivi. Nikamwambia nauliza hospitali. Akaniambia labda niende hapo duka la dawa. Nikamwambia duka la dawa lipi, maana huku mimi sielewi. Labda tumuulize huyu mama. Ndio tukamuuliza huyu. Huyu akasema hiyo sehemu sio mbali, ni hapo Sinoni. Basi nikamwambia kama ni hapo Sinoni mimi sipaelewi. Kama mnataka tuende mpaka huko ofisi, basi nipeni mimi na zamana hapo nishikilie ndo tuende kwenye hiyo ofisi wa milioni 2.
Mdhamana wa shilingi ngapi? Sawa. Huyo binti mlimwambia atoe shilingi ngapi?
Atoe milioni, yeye akasema hatapata, anapata 200,000. Ndio.
Na ni kweli kulikuwa na madini?
Hapana, madini sina.
Eh?
Sina.
Ilikuwa ni nini?
Yaani ni ile tu maongezi ya mdomo.
Kwa hiyo hiyo 200,000 angeileta.
Angeileta pia, sasa sijajua ingekuwaje, maana hata sielewi.
Sasa uelewe wakati wewe si ndio umemtuma?
Kwa kweli hata sielewi, maana hapa nilipo wenyewe kwanza nimechanganyikiwa.
Umechanganyikiwa. Umechanganyikiwa. Kwa hiyo umepigwa sasa na nani? Eh?
Wananchi wamenishambulia.
Wananchi wenyewe?
Hasira kali wamenishambulia. Sijawahi na sitakaa nizoee tena.
Nani ambaye amewadanganya kwamba mtapata hela?
Hamna, ni gumu labda wa maisha tu.
Mimi tu nimekutana na mama hapa, yuko na mtoto wake. Mama kaniuliza ofisi ya madini. Alivyoniuliza ofisi ya madini, nikamwambia mimi najua. Ndo akasema kwamba tumsaidie, atatupa zawadi. Sasa katika kusema kutupa zawadi akasema ana shilingi ngapi? Mimi nikamwambia mimi naweza nikapata hata 500,000. Huyu mtoto akasema anaweza kupata 200,000. Ndio mtu akasema ngoja akachukua, akasema mimi ndo nitaenda kuchukua kwangu. Ndo hivyo. Huyu mtoto akaja na huyu dada yake akaanza kupiga kelele ya mwizi. Huyu alikuwa ni udongo kashikilia mkononi. Pale nilipokuwa tumesimama na mama, ndo huyu akaja na dada yake akaanza kupiga kelele ya mwizi. Ndo mimi nikakimbia kwenye nyumba ya yule mama.
Kwa majina naitwa Michael. Hili tukio nimelishuhudia wakati hawa watu wanapitishwa karibu na kwangu. Kwa hiyo tulichokifanya, wale watu walivyokuwa wanawapiga hawa matapeli, tukabidi tuanze kuwasaidia kwa namna ya kuzuia raia wasiweze kuwadhuru zaidi, maana vijana walikuwa tayari wameshaanza kuandaa petroli, wameshaanza kuandaa mawe kwa ajili ya kupiga na matairi. Kwa hiyo kusaidiana na sungusungu wa mtaa huu tulijaribu kuwasaidia kwa kuwakimbiza hapa, lakini wakati wakaendelea kupewa kipigo, kitu ambacho kimewaumiza kiasi kile. Na hili jambo kwa hawa mama na washauri tu wafanye kazi yao ambayo ni sahihi.
Kazi ambayo inaweza kawaletea riziki ya kawaida kabisa kuliko kutapeli, kwa sababu ukiangalia yule mtoto anayetapeliwa ni binti mdogo sana ambaye hata huwezi kujua hata aina ya madini hawezi kufahamu. Kwa hiyo nashauri tu jamii iepukane na utapeli, waanze kufanya kazi ambayo ni halali na inawaletea riziki ambayo itawasaidia katika maisha yao. Kwa habari ambayo kwa sababu yule mama wakati anapigwa alivyodondoka, tukawa tumemhoji pale pale maeneo ya General, tukamuuliza kwamba nini shida, akasema wale walikuwa wana machenga kama mawe hivi, kama asili ya madini. Kwa hiyo akampa ile binti, akamwambia atafute shilingi 200,000, yeye atakapoenda kuuza atapata shilingi milioni 12. Kwa hiyo hiyo ndio story ilivyoanza kwamba kalete 200,000 tutakupa mzigo ambao utaenda kuuza kwa shilingi milioni 12. Ushauri wangu binafsi, naomba tu jamii iepukane na masuala ya utapeli. Kazi za kufanya ziko nyingi. Hawa ni wamama, wanaweza kauza mboga, wanaweza kauza nguo, wanaweza kauza vyombo. Hiyo itasaidia kuliko kuanza kufanya shughuli za kitapeli. Ni kitu kibaya na hii italeta madhara, kwa sababu baadhi ya watu sasa hivi wanachukua sheria mkononi, wanaweza kaumizwa, wakachomwa moto, wakauawa na vitu vingine hivyo. Inaonekana ni wazoefu na hii shughuli walikuwa wanafanya kwa sababu walitokea mtaa wa Eso. Imagine wametoka Eso mpaka wamekuja mtaa wa madukani sokoni wani huko. Manake kule juu walishafanya utapeli, inawezekana ndio maana wameamua kusogea, kwa sababu kule watakuwa wameshafahamika. Kwa hiyo ndio maana wamekuja kufanya utapeli mtaa mwingine.
Ameahirisha hivyo viazi akarudi akiwa mbio mbio kwamba dada, kuna mtu nimekutana naye, kuna mama nimekutana naye akiwa anasema ana madini na amenionyesha hayo madini yameandikwa ya milioni 12. Haya, hayo madini yenyewe yani akaniambia kwamba nataka uniazime 200,000 kama unayo hapo ili niwapelekee, maana wameniagiza. Mimi nikamwambiaje hao itakuwa ni matapeli. Akaniambia hao wamenionyesha kabisa ni madini. Nikamwambia sawa, hamna shida, tutaenda paka walipo hao wamama walipo. Akaniambia sawa, twende utaenda kuwaona. Tulivyofika paka walipo tukawakuta wakiwa wamekaa, wakatuambia njoeni kwa huku. Mimi nikamwambiaje subiri na upigie simu nini askari. Nikamwambia huyu mdogo wangu subiri nipige simu askari. Ndo hapo akaanza kukimbia. Walivyokimbia mimi nikamwambiaje tusiendelee kuwakimbiza maana huko wanapoenda ni chochoroni, maana wanaweza wakawa na silaha. Akaniambia sawa, tukawa tunarudi. Ndo tumerudi kidogo, ndo kuna mmoja akatuita akasema wale mama wameshashikwa, wakiwa wamejificha kwenye nyumba ya mtu. Ndo akawa wameshikwa hapo. Yeye apelekee 200,000 maana mwenzake alimwambia kwenye simu ana 500,000. Kwa hiyo huyu mwenye madini akaambia ili mnidhamini, maana kuna kijana tumempa mwenye rasi, nilimuonesha akanitapeli dini moja, sijui madini moja pakiti moja. Kwa hiyo kijana amenitapeli, kwa hiyo nyinyi ili niwaamini. Huyu anipe hiyo 500,000 na wewe ukatafuta hela popote ili ulete niwaamini tuende paka Sinoni. Tukauze.
Yaani mimi nilikuwa njiani naenda kununua viazi, nikakutana na huyu mama mweusi huyu. Akasema hivi, naulizia hospitali sijui ni ya wapi. Mimi nikamwambia sipajui, labda ungeulizia duka la dawa ile kubwa utaambiwa. Ndo huyu mweupe akatokea kwa nyuma akawa anakazana anapita mbele. Huyu mweusi akasema labda tumuulize, ata labda anapajua. Tukamuuliza huyu akasema hapajui. Akasema huyu mweusi akasema nimetokea Singida, kuna Waarabu walikuwa wanapita na gari, kwa hiyo wameanguka, ndo naenda kwenye hiyo hospitali kuangalia. Kwa hiyo ndo nimetokea huko. Huyu mweupe afu huyu mweusi ndo akaanza kuonesha hayo madini. Anamuonesha huyu mweupe, huyu mweupe akasema mbona kweli ni yenyewe, twendeni tukauze. Tukazunguka hadi kwenye migomba kule. Wakaanza kusema, huyu mweusi akasema bila milioni 2 ananilia zamana mimi siwezi kwenda nikauza. Kwa hiyo nipeni hela kwanza ili niwaamini, maana kuna vijana wawili mwenye rasta na mwenzake wameshaniibia pakti moja. Kwa hiyo huyu akasema ana 500,000 kwenye simu. Mimi nikamwambia mimi sina hela, labda nikatafute. Ndo nikarudi kwa dadangu huyo kwenda kuangalia. Nikaenda ndo akawa ananiambia ni matapeli, hebu twende tukaangalie. Tulivyoenda tukakaa hapo hivyo ndo tukasikia kidogo amekamatwa. Wenyewe kwenye ile nanilia madini yao ni madini ya milioni 12. Walisema kwa hiyo tunagawana 500,000 500. Ilikuwa tupeleke Sinoni kule kwenda kuuza, ambaye ni milioni 12. Yaani sijui ni 500,000 alisema kila mtu atapata hivyo. Naenda kuuza huko Sinoni ndo ilikuwa tuende wote watatu.
Afu huyo atangulia kauze, si tusimame getini. Ni utapeli, siwezi kuwaamini tena.